Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu anasema nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Wakati Mungu alipowaahidi wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali, maana yake nchi ya ahadi, aliona wameteseka kwa kipimo kikubwa kabisa, wakawa hawana mwelekeo, hawajui waende wapi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Lakini alipokumbuka agano lake kwamba watu hawa nimewaagiza, nimewaapia kuwapeleka nchi iliyojaa maziwa na asali, ni lazima nishuke nipate kuwaokoa watoke kwenye mikono ya Mhiti, Myebusi, Mkanaani, Muamori.
Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Kinachomfanya Mungu ashuke, alikumbuka kwamba Waisraeli wale wanatakiwa kwenda kwenye nchi ya maziwa na asali.
Amen. Amina. Amina.
Asali inamfanya Mungu aache kiti chake cha enzi, ateremuke aje akupiganie, ateremuke aje akuvushe, kukutoa katika mikono ya Wahiti, mikono ya Wayebusi, mikono ya Wakanaani, ili apate kukupeleka nchi nzuri, nchi ambayo haina mapambano, nchi ambayo haina vita, nchi ambayo haina chuki, nchi ambayo haina kukata tamaa.
Amen. Amina. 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 Amen. Amina. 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 Amina.
Ndivyo alivyofanya kwa wana wa Israeli.
Amina. Amina.
Akakumbuka agano la asali, ndipo akawakomboa na hatimaye wakavuka.
Ndio. Amina. Amina.
Asali hii ya leo itakuvusha kukutoa katika mikono ya Waamori.
Ndio. Amina. Amina.
Inawezekana umepigwa vita na Wahiti, kila unachofanya wanakuinukia.
Ndio. Amina. Amina.
Kupitia asali ya leo Wahiti hawana nafasi tena.
Ndio. Amina.
Kupitia asali ya leo Wayebusi watapigwa na watakaa mbali na wewe.
Amina. Amina. Amina.
Inawezekana adui yako Mwamori ameinuka kukupigia vita ili usisonge mbele.
Amina. Amina. Amina.
Wacha utakapomeza asali, wacha Waamori waanguke.
Amina. Amina.
Utakapomeza asali, wacha Wakanaani wapigwe.
Ndio. Amina.
Utakapokula asali, wacha Wahiti na Wahivi wakae pembeni.
Ndio. Amina.
Waachie uchumi wako, waachie kazi yako, waachie biashara yako, waachie maendeleo yako, waachie kizazi, waachie ndoa yako.
Amina. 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 Amina.
Na mimi leo kupitia ibada hii, asali inaenda kuteketeza, asali itageuka moto, asali itageuka kombora. Kama wamekaa nyumbani kwako, utakapotoka hapa watajilipua wenyewe. Ayayaya, haujanielewa. Nasema kupitia asali ya leo, utakapokutana na Waamori, wengine watajisema wenyewe, wataanza kutamka wenyewe, wewe ulikula nini jana? Mbona unatutesa? Wewe ulimeza nini jana? Mbona tumboni kuna waka moto? Ujue asali uliyokula ndio inayowateketeza. Natangaza kwa mamlaka niliyopewa, natangaza kwa uwezo niliyopewa, utakapokula asali, ikiwa kuna pepo yuko ndani yako, lazima akuachie. Ikiwa kuna mchawi anakufuatilia, lazima akuachie. Ikiwa kuna jini, nasema lazima akuachie. Haujanielewa hivi ninavyotamka? Kama wamejificha popote kwenye mwili wako, wataanza kuachia. Asali ya leo ya kumtoa nyoka pangoni. Amekugeuza pango, amekugeuza msitu, amekugeuza kichaka. Matatizo hayaishi kwako. Umekuwa kichaka madeni, umekuwa kichaka cha magonjwa. Wacha kupitia asali magonjwa yaondoke. Nasema yataondoka, nasema na utaondoka, kama vile Yohana alipokuwa nyikani, Biblia inasema akapaza sauti yake. Hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani, yatengenezeni mapito, zinyosheni njia. Asali ikampa nguvu, na wewe utapewa nguvu leo. Nasema utapokea nguvu.
Ya.
Amina.
Haujanielewa wewe.
Amina.
Laiti ungenielewa, ungesema siku ya leo lazima nitoke katika vifungo vya Mkanaani, yani Muhiti na Muamori, hatanipata tena.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Samsoni anatembea, anakutana na mzoga wa simba.
Amen. Amina.
Huu mzoga una nyuki ndani, una asali ndani.
Amina.
Biblia inasema akachukua ile asali akampelekea baba yake, akampa na mama yake, lakini akaficha, hakuambia imetoka kwenye mzoga wa simba. Kuna wakati mwingine unaweza ukaonekana umeisha, unaonekana ni mzoga, lakini yako kuna asali, ndani yako kuna nyuki, ndani yako iko nguvu ya Mungu. Wacha wakuone mzoga, lakini asali ya leo itakaa ndani yako. Watu watakutafuta, hautatafuta, utatafutwa. Nasema utatafutwa.
Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachanganyikiwe.
Amina.
Wakaona mzoga wa simba, watu wakawa wanaupita, lakini Samsoni aliyepewa ufunuo akasema haiwezekani, huo japokuwa ni mzoga, lakini kuna kitu ndani yake, kuna jambo ndani yake.
Amen. Haiwezekani. Amina. Amina.
Akafungua akaona asali.
Amina.
Watu watakao kutafuta, watu wengine watakuangalia kwa nje, lakini ndani kuna kitu wewe.
Amina.
Nasema ndani kuna kitu wewe, kuna kitu Mungu atakuwekea, watu watakujilia, mataifa.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Wanakudharau, wanasema yule wa kuvaa dera moja. Ni kweli ninavaa dera moja, lakini ndani nina asali.
Amina. Amina.
Ni kweli navaa kiatu kimoja, lakini ni mzoga wa simba.
Amina. Amina.
Ndani yangu kuna simba, ndani yangu kuna nyuki.
Amina.
Ukiwachokoza watakung'ata, ukiwachokoza watakugonga, ukiwachokoza watakuingia.
Amina. Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kazini wanakuona we ni mzoga, waambie ni kweli, niangalieni kwa macho ya damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho ipo asali Mungu ameiweka ndani yangu.
Amina. Amina. Amina.
Asali hiyo ni neno la Mungu, asali hiyo ni kipawa, hiyo ni asali hiyo ni karama, asali hiyo ni uimbaji, asali hiyo ni neno la Mungu.
Amina. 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 Amina.
Ni lazima ufike mahali ujikubali we mwenyewe, usianze kujidharau, usianze kujicheka, usianze kujichoka mwenyewe.
Amina. Amina.
Kuna watu wamejidharau mpaka wameshindwa kujisamehe, wengine wamejilaani wenyewe.
Amina. Amina.
Hapana, leo futa hizo laana, leo futa hiyo roho ya kutokujikubali.
Amina.
Lazima uanze kujikubali mwenyewe, ndio watu wengine waanze kukubali.
Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Wakikwambia hujui kuomba, waambie najua.
Amina.
Wakikwambia hujui kuhubiri, waambie najua. Wakikwambia hujui kuimba, waambie najua.
Amina. Amina.
Hivyo hivyo viwango unavyoona sivijui, ndivyo Mungu alivyoniwekea, ndivyo Mungu alivyonipa.
Amina.
Na hii ndio asali ambayo itasaidia watu wengine. Kama wewe umeiona iko ndani ya mzoga, wewe pita, pita, pita. Kuna wengine hawatapita, wataichukua hii asali, itawasaidia na wazazi wao, itasaidia na ndugu zao, itasaidia na kijiji chao, itasaidia na kwenye wilaya yao. Piga makofi na vigelegele mahali ulipo. Ongeza tena makofi mahali ulipo. Nataka asali ikabadilishe maisha yako, ibadilishe mwenendo wako, ibadilishe kazi yako, ibadilishe baraka zako. Zilikuwa ni za kiwango cha chini, wacha zibadilishwe ziwe kiwango cha juu. Sasa utatembea kwenye kipimo cha shetani, utatembea katika kipimo cha Mungu. Kuna watu shetani amewapimia hapa kwamba wataishi maisha ya level fulani. Leo nafuta hiyo level waliokuwekea. Yesu akakupe level nyingine, Yesu akakupandisha level nyingine. Na tunaenda mwezi wa 4, kuna watu hapa watabadilishwa, kuna watu maisha yao yatabadilika, watabadilika katika kula, Badilika katika kuishi. Ulikuwa na kazi ndogo unapewa kazi kubwa. Ulikuwa na biashara ndogo unainuliwa kibiashara. Ngoja hujanielewa. Kuna mambo unayaona hayaendi kabisa. Itakuwa ni mwisho mwezi wa tatu.
Amina.
Mwezi wa nne yanaenda kwenda.
Amina.
Yalikuwa yatembei yatatembea.
Amina.
Yalikuwa yanatembea yakimbia yatakimbia.
Amina.
Na kuombea kwa Yesu.
Amina.
Chochote kilichokwama mwezi wa tatu, wacha mwezi wa nne kikasonge mbele.
Ndio. Amina. Amina.
Nasema mwezi wa nne ni mwezi wako wa kuinuliwa.
Ndio. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Namba nne, namba nne, pande nne.
Namba 4. Amina.
Kitu kikiwa na miguu mitatu hakiwezi kwenda.
Ndio. Amina.
Kikiwa na miguu mmoja hakiwezi kwenda.
Ndio. Amina.
Lakini ukiwa na miguu yote minne ni mwendo wa kwenda, ni mwendo wa kusimama.
Ndio. Amina.
Wewe ulianguka, naenda kukuombea usimame tena.
Amina. Ndio. Amina.
Walikuangushia kaskazini, wale utainukia mashariki.
Ndio. Amina.
Walikuangushia mashariki, utainukia magharibi.
Ndio.
Kama utainukia magharibi, utainukia kusini.
Amina. Ndio.
Yani pande zote za dunia.
Amina. Ndio.
Ukienda nchi yoyote kupitia asali ya leo, lazima ukubalike wewe, lazima uheshimike wewe.
Amina. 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 Amina.
Yani unaenda kuheshimishwa.
Ndio. Amina.
Piga makofi na vigelegele.
Amina.
Ongeza makofi mahali ulipo.
Amina.
Namuona Yesu akifanya vitu vikubwa hapa.
Ndio.
Naona viwanja vya watu vya mafanikio vikiwa vinapanuliwa sana.
Amina.
Naona nafasi za watu hapa zikiwa zinatanuka kwa wingi.
Amina. Amina.
Kuna watu ambao level zao zimeanza kupanda hatua kwa hatua.
Amina. Ndio. Amina.
Naona wanainuliwa viwango kwa viwango.
Amina. Yes.
Laiti ungekuwa rohoni, usingekubali kunyamaza.
Amina.
Naona mbingu zimefunguka hapa.
Amina. Amina.
Ninaona asali ikitiririka.
Amina.
Ninaona maziwa yakitiririka. Maana yake baraka za Mungu zinatiririka kwa viwango vikubwa.
Amina. Amina. Amina.
Wewe uliyefungua moyo, umeshaanza kuonyeshwa ni kitu gani kinaendelea hapa.
Ndio. Ndio. Amina.
Wewe ulio rohoni, ninamwona Yesu akikwambia unaenda kukaa kwenye nchi ya maziwa, nchi ya asali, nchi iliyojaa neema.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina. Yes.
Sema amina tena mpaka kuzimu kutikiswe.
Amina.
Hebu sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Asali ikatikise kuzimu.
Asali itatikisa kuzimu.
Asali ikaangushe pande nne za shetani ziwekwe chini katika jina la Yesu.
Asali itaangusha pande nne za shetani ziwekwe chini katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Yes. Yes.
Uko tayari msomaji? Endelee kusoma. Hebu sema soma kwa jina la Yesu. Msome Yohana.
Yohana akiwa nyikani alipata nguvu ya kuwahubiria watu wanyoshe mapito na kuitengeneza njia.
Ndiyo.
Na hii ni kwa sababu chakula chake aliamua kutumia asali na nzige.
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tusome.